Dozen Selection.
Ai, maeneo ya Clouds FM kwa ajili ya kupiga story na WHOZU ambaye amekuja kwa ajili ya kuendelea kumsupport Chimama, you understand and everything, but also pia kuna tease ya wimbo kutoka kwake Jux pamoja na Jinako. So we have a lot to talk. WHOZU, mambo vipi?
Bwana poa.
Upo poa kabisa.
Fresh.
Hongera pia, toka mwaka umeanza mimi na wewe hatujapata nafasi ya kuongea. Kwa hiyo tuko nusu ya mwaka almost. Imekuwa vipi 2023 mpaka sasa hivi?
Kwangu mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Mwaka huu umekuwa ni mwaka wa baraka kwangu, mwaka ambao nimefanya vizuri, nimetoa nyimbo nzuri, mapokezi yamekuwa makubwa, nyimbo imefanya vizuri, nyimbo imekuwa kubwa. Nafikiri mashabiki zangu wanasubiria nitoe tena nyimbo, kazi nyingine. Kwa hata kazi nyingine nikishirikisha zinakuwa ni kazi nzuri. Kwa hiyo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru pia na mashabiki zangu.
Nice.
Yeah.
Lakini pia mwaka umekuja vizuri kwako kwa sababu kuna ngoma zipo mtaani na zinafanya vizuri, especially VAVAYOO na nini. Niambie pia kuhusiana na chemistry yako wewe na MARIOO. I was so surprised afu nikaupenda sana wimbo.
Sisi ni marafiki, ni generation yangu mimi, yani tumetoka kipindi hicho, yeah, kipindi ipo na Dako Gume, nipo na follow up follow hivyo. Kwa hiyo hatujai kugombana, hatujai kuteteana hizo, kila mtu ana fight kwa upande wake, kwa nguvu zake, kwa jitihada zake, tunasapotiana, tunashauriana, basi hivyo. Kwa hiyo hata kwenye kazi iko hivyo hivyo, na mimi napenda mafanikio yake na yeye pia anapenda mafanikio yangu, so nachokiomba kwa Mwenyezi Mungu ibaki hivyo. Mimi sipendi kugombana na wasanii wenzangu, sijui eti nimchukie huyu au yeye anichukie mimi, no. Tuishi tu kwa amani, tufanye kazi vizuri, tushirikiane kama hivyo tumeshirikiana, tumetoa nyimbo kali, ikiwezekana tunatoa tena nyimbo nyingine inakuwa kali hivyo. Yeah.
Bondi yako na S2kizzy imekuwa ni moja kati ya bonds noma sana kila mkifanya kazi. Inakuwa kwa nini unadhani wewe na yeye zaidi?
S2kizzy ni mtu wa muhimu sana kwangu, yani ni familia. Mimi namtaka kama kaka. Tunafanya vitu vingi, tunaongea, tunashauriana, tunakosoana, tunaelekezana, yani imetokea hivyo. Na ni toka naanza mziki ni producer ambaye pia niko naye karibu.
Yeah.
Kuna maproducer wengine pia nafanya nao kazi, lakini kwa S2kizzy imekuwa nipo naye karibu sana.
Yeah.
Kwa hiyo imesaidia kwa namna moja au nyingine. Na nafikiri anadai zawadi kubwa sana. Yaani mimi kabla sijaacha kufanya mziki au sijakufa, yani au sijatangulia mbele za haki, nafikiri nahitaji kumpatia, kuna zawadi nahitaji kumpa, kuna kitu nahitaji kumpa ambacho akikiona mwenyewe atafurahi. Sasa sijajua ni nini, lakini nafikiria kwa sababu ana mchango mkubwa sana kwenye career yangu.
Kwa muziki wako.
Ana mchango mkubwa. Wapo wanaonisaidia, wapo walionisaidia kipindi cha nyuma, lakini kwa yeye pia ameplay part kubwa sana. Kwa hiyo mimi mwenyewe najifikiria kichwani kwangu, ni nini, zawadi gani nimpe? Yaani kama rafiki yangu, kama mwanangu ambaye yeye mwenyewe akiona, kweli mwanangu kani bless, yeah.
Bless.
So bless, yani bado naifikiria.
Nice sana. Yeah. Kuna zile stories zilikuja baada ya kusema ana charge over 4 million kwa ajili ya a single. Watu wakaanza kusema hizi 4 million hizi ni kwenye Instagram tu au mpaka na wanaye kina WHOZU wanazitoa hizi?
Ni kweli anachaji kwa sababu kuna wengine anachaji anawafanyia ndio anafanyia hata milioni 10 niliona. Kwa hiyo inategemea kwa sababu sasa yeye atakula wapi? Lazima afanye hivyo ili yeye apate hela.
Yeah.
Na yule ni producer mkubwa, ni producer anafanya vizuri, na kweli ukirekodi kwa S2kizzy ujue umerekodi nyimbo nzuri, production nzuri, sio mambo ya chini chini. Kwa hiyo mimi nimpongeze, akiamua kupandisha dau kama ni milioni 8, milioni 12, milioni 15 turekodi, sisi tutarekodi tu. Tutafanyaje? Kwa sababu tuna uhakika nyimbo inatoka pale, ni nyimbo ni hit song.
Yeah.
Ndio uzuri wake. Yaani mtu ana kipaji kikubwa sana.
Nice.
Ana uwezo mkubwa, ana uwezo wa kujua hii nyimbo inaweza kuhit, hii haiwezi kuhit kwa sababu ina mapungufu 1 2 3.
Nice.
Marekebisho, production hii sio nzuri, yani ana vitu vyote. Ndio maana unaona hata wasanii wanaofanya nao kazi ni wasanii wakubwa. Na wasanii wote pia nao wanafanya vizuri. Karibia nyimbo 5 au nyimbo 6 ukizitaja ambazo zinafanya vizuri kwa sasa hivi, ameproduce S2kizzy.
Nice.
Kwa ni time yake, ni hot cake producer.
Ni muda wake.
Muda wake. Kwa hiyo aendelee kufanya vizuri hivyo. Mimi namuombea sana.
Nice. Mwaka umekuwa mwaka mzuri sana, watu wanaoana sana. Nikaambiwa yawezekana upo kwenye process za chini chini kabisa za kutengeneza ndoa, na hii ilikuja ni baada ya kuanza kuwa tukuona unakula zako kanzu unajiita Halid, Walid actually. Mtu mara unataka kuwa Muislam na nini.
Zilikuwa ni bragging za kwenye mitandao, haikuwa issue serious ya kwamba unataka kubadili dini ili kuoa.
Hiyo nisiongee sana, lakini kwa ufupi tu bado sijafikiria kuoa.
Hujafikiria kuoa?
Yaani bado sijaingia kwenye kuoa, sijaoa bado.
Na wala haujafikiria.
Bado sijafikiria kuoa.
Kwa dada yetu asikilizie kwanza.
Yaani bado hatupo kwenye, yeye mwenyewe bado hajataka kuolewa.
Nice.
Kwa hiyo tupo kwenye mapenzi, tunapendana, tunaheshimiana, tunasapotiana kwenye kila kitu, lakini kwenye swala la ndoa bado.
Nice. Nice. This time unamsupport kwenye ahadi ya Wema Sepetu nini? Niambie kidogo kuhusiana na ahadi ya Wema Sepetu, Simama na Binti pia.
Hii ni ahadi yake ambayo alikuwa nayo kwa muda mrefu. Ni kitu ambacho alitamani akifanye, na namshukuru Mwenyezi Mungu nimeona sasa ameweza kufanya hata hapa alipofikia, na nazidi kumuombea aendelee kutia nguvu, asikate tamaa na mpaka afike mwisho. Sisi tupo kwa ajili ya kusupport, unanielewa? Na ni kitu kizuri. Unajua hawa watu mashuhuri, watu maarufu. Nikiongelea watu maarufu najiongelea mimi, najiongelea yeye na mtu mwingine. Mtu maarufu akijitokeza kwa nia ya kusaidia watu ambao wanaishi maisha ya shida, wanapitia shida huku mtaani kwetu, wanaishi maisha ya changamoto kama watoto wanavyopitia changamoto. Ni kitu kizuri, sio kitu kibaya. Kwa hiyo mtu wa hivyo anahitaji support, anahitaji kupewa support ya 100%. Kwa hiyo mimi nipo kwa ajili ya kumshika mkono, nipo nyuma yake kumsukuma, kumpa nguvu kwamba mama usikate tamaa, kama kuna changamoto tunasaidiana hivyo mpaka afike mwisho.
Nice.
Kwa hiyo hii ni kampeni yake anasimama na binti, ni kwa ajili ya kusaidia mabinti wanaopitia changamoto ambao wapo mtaani, wapo nyumbani, mikoani. Ndo kaanza sasa.
Nice.
Yeah.
One more question ni kuacha ukapumzike ukaendelee na biashara zako. Baada ya VAVAYOO tunategemea wewe kuachia ngoma nyingine ambayo umeshirikishwa Pipi, nimeona mnaitease sasa hivi. So after VAVAYOO kwa upande wako what's coming?
Niseme tu baada ya VAVAYOO zinatoka nyimbo nyingine mbili ambazo ni hit song, alafu baada ya hapo itafuata album nadhani.
Nice.
Yeah, kwa hiyo itatoka hiyo hiyo Ona Pipi ni ya Jinako, amenishirikisha mimi na Jux na Jay Melody. Kwa hiyo baada ya hiyo pia kuna nyimbo yangu sasa ambayo itatoka mwezi wa 6.
Nice.
Kwa hiyo ni exclusive nimekupa. Nimetoa mara mwisho nimetoa nyimbo mwezi wa ngapi? Mwezi wa kwanza nadhani niko VAVAYOO, kitu kama hicho. Kwa hiyo mwezi wa 6 nitatoa nyimbo nyingine. Mwaka huu sitatoa nyimbo nyingi sana. Yaani nataka nikitoa nyimbo hiyo ni hit song. Sitoi tu nyimbo, ni nyimbo.
Yeah.
Kama Pipi, Pipi ilienda ku hit na Jinako featuring WHOZU, nipo kwenye nyimbo. Baada ya hapo inafuata sasa nyimbo yangu ambayo ndio official song ambayo na release nao, ni kwa mimi ninavyojua na mashabiki zangu ninavyojua lazima itafanya vizuri.
Yeah. Hivi hit song sasa hivi lazima iwe sound ya mapiano peke yake?
Ndio watu wanavyotaka. Kwa hiyo tunawapa hivyo hivyo. Watu mpaka muziki utakapobadilika wenyewe.
Mpaka lini itakuwa?
Yaani watu wanataka huko. Lakini mimi albamu yangu haina piano hata mmoja.
Hata moja. Nice. Nice. Mimi nashukuru sana kwa muda wako my brother.
Haina no.
Asante pia kwa kunivumilia. Chochote unatamani kuambia marafiki wa WHOZU?
Napenda sana, naomba uendelee kutusupport, muendelee kunishika mkono, muendelee kumsupport Chimama na kampeni yake hii mpya ya Anasimama na Binti. Atuchangie chochote kile ulichonacho, 10,000, 12,000, laki, sisi tunapokea kwa ajili ya kununua taulo hizo, taulo na maanisha pedi kwa ajili ya watoto wa kike. Na wewe utakayechangia, Mwenyezi Mungu akubariki sana. Kwa sababu mimi mwenyewe na watu wangu na msupport, na nataka tuchangie tufikishe pedi zaidi hata ya 600,000, na kwa sababu takwimu inaonyesha wanaopitia changamoto ni zaidi ya 600,000. Watoto wako zaidi ya 600,000 mikoani, nje ya Dar es Salaam na ndani ya Dar es Salaam. Uko wapi? Ameshapita kwenye yeye mwenyewe, hata ukimsikia anavyokuwa anaielezea kwenye alivyokuwa anapita kwenye chanjo na nini, alikutana na changamoto hizo. Akawa ananiambia, kuna watu, unajua kuna watoto hawajaenda shule kwa sababu wamevaa mavi ya ng'ombe yale, sijui mavi ya ng'ombe, sijui vitu gani.
No.
Sasa wewe maana huruma, kadisia huko analia tena.
Yeah.
Kwa hiyo unaanza kama kumbembeleza tena, unaanza kumbembeleza.
Unaona anza kuingia na kahuruma hivi.
Kwa hiyo tumsupport. Kwa hiyo chochote kile mimi nitasupport 100%, na wewe mtu shabiki unaruhusiwa kutusupport. Nafikiri atatoa maelekezo jinsi ya kuchangia, jinsi ya kuchangisha.
Yote.
Yeah, na media pia yenyewe mnaweza mkamshika mkono mkamsupport.
Nice.
Yeah.
You got it. Appreciate my brother. Hi, mimi naitwa Danzo. Make sure una subscribe YouTube channel yetu.